Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Musa Juma, nazungumza nikiwa ndani ya nchi ya South Africa, nipo jiji la Johannesburg. Mimi nimekuwa nikiperuzi sana sana tena sana mtandaoni, hasa matukio yanaendelea nchini Tanzania. Sasa nimekutana na maajabu ya kijana ambaye namfahamu, ya kijana ambaye namjua, tumekuwa pamoja. Majina yake mimi namfahamu ni Bwana Mar Kashashila, haya ni majina yake, lakini nimeshtuka baada ya kusikia watu wanamuita Sharif Firdaus. Sasa ieleweke, huyu kijana mimi namfahamu, kwanza tumekuwa pamoja alhamdulillah, tushaenda sehemu tofauti tofauti. Kuna kipindi miaka ya nyuma, kipindi hicho niko mdogo, tulienda kwenye mashindano ya Qur'ani na picha zipo alhamdulillah, tulienda tukawa tunasikiliza. Yani ni kijana ambao tumekuwa pamoja. Mbali na kuwa pamoja, huyu kijana alikuwa akifanya usafi kwenye msikiti wa babangu. Babangu mimi ni maarufu Sheikh Musa Kileo, alikuwa akifanya usafi kwenye msikiti wa babangu Masjid Rahma. Kwa hiyo ni kijana ambaye namfahamu na yeye ni shahidi juu ya hili. Pia mwaka jana huyu kijana alinitafuta, tulikuwa tunawasiliana. Sasa alinitafuta akaniambia, Bwana Alhabib Hassan, na watoto yatima mimi nawalea, sawa, kwa hiyo nahitaji msaada. Mimi nikaonyesha ushirikiano, nikawatafuta watu, nikawaelezea. Sasa ilifikia hatua huyu kijana atume video za hao watoto yatima anawalea, akaenda kushoto kulia, kushoto kulia, yani ilifikia hatua mpaka ID yake, kitambulisho cha NIDA alikituma, sawa, na kikaonekana, na hili yeye ni shahidi, sidhani kama atakataa. Sasa nisirefushe maneno, mimi nimehuzunishwa sana sana na kusikia huyu kijana anajiita Sharifu. Sasa naomba tega sikio, hapo mwisho utathibitisha wewe mwenyewe ni kweli ni Sharifu au si Sharifu. Labda turudishe matukio nyuma, kwa wale wanaofuatilia media, kwa wale wanaofuatilia yanayoendelea. Muhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki alitoa khutba kama mbili hivi, kama nitakuwa sijakosea, akaelezea kwamba Sharifu nani, akaelezea ujanja unaofanywa na masharifu, akaelezea pia sifa 12 ambazo mtu ambaye anatakiwa kuombea watu dua anatakiwa awe nazo. Sasa alielezea kwa mukhtasar kiilmu tena kisomi. Sasa huyu kijana ambaye anajiita Sharif Firdausi akaanza kumjibu kwa kuwakodi mashekhe waje wamjibu Sheikh Nurdin Kishki. Mashekhe mbalimbali, sitowataja majina yao, shekhe fulani shekhe fulani, hapana, lakini ni video ambazo zipo mtandaoni. Amewatuma mashekhe tofauti tofauti. Pia katika njia ambayo ameitumia, alikuwa na ukaribu na shekhe ambaye anajulikana kwa jina la Sheikh Shafi, alikuwa na ukaribu naye kipindi hicho. Sasa Sheikh Shafi alitoa video akampa nasaha, akamwambia unachokifanya sicho. Sasa Sharif Firdaus akatafuta video ya muda akaiposti kwenye channel yake kuonyesha kwamba Sheikh Shafi naye anamuunga mkono. Yaani bado hatujafahamu lengo lake haswa lipi. Sasa katika mazungumzo ambayo alizungumzwa, masharifu mnajiita sharifu, masharifu ilhali hata kusoma juzu amma hamfahamu. Sawa? Sasa tega sikio, yanayojiri yanafurahisha. Miongoni mwa mashehe ambao walikodiwa waje wamtetee Sheikh Sharif, huyu anayejiita Sheikh Sharif Firdausi, shekhe mmoja nimemsikia anasema kwamba huyu mtoto ana maajabu, alivyokuwa mdogo, ana miaka 4, sawa, alinisomea suratu Yasin.
Kipindi hiko ana umri wa miaka 4. Siku moja nilishikwa na homa kali sana. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Akainua mkono wake wa kulia na kisha akaanza kunisomea surati Yasin. Aliisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sasa mimi nikajiuliza, Sharif Firdausi hapo mwanzo nyuma hakuwa Muislamu, na hili yeye ni shahidi.
Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia mpaka huyo Sheikh Mazinge ambaye yuko karibu na huyo Sharif Firdausi amezungumza mbele yake, amelithibitisha kwamba hata huyu hakuwa Muislamu.
Huyu hana uwezo wowote, alafu huyu alikuwa si Muislamu.
Yani Mazinge ameprove kwamba Sharifu hakuwa Muislamu. Sasa mimi naomba niulize swali, wewe unayesema Sharif Firdausi alivyokuwa na miaka 4 alikusomea Yasini, alikusomea je, alikuwa kashaslimu na alikusomea somea vipi? Hili naomba lieleweke. Hilo jambo la kwanza. Jambo lingine, kuna media alimuhoji huyu Sharif Firdausi, aliitwa na media moja akasema kwamba yeye ana miaka 19.
Umri wangu nina miaka 19. Allahu Akbar.
Sasa naomba nikuulize, wewe ni Sharifu gani muongo? Unawaambia vipi watu una miaka 19? Huna miaka 19, na wewe hili ni shahidi. Ukitaka tuliprove tutaliprove kwa ushahidi. Huna miaka 19, kwani ukisema na miaka 26, 27 utapungua wapi? Sawa? Mbali na suala la miaka, hebu sasa tuje tuiangalie hii Qur'ani ya huyo anayejiita Sharif Firdausi. Sawa? Maana watu wanasema miongoni mwa waliokodiwa ili wamuinue huyo Sharif Firdausi, wanasema alivyokuwa na miaka 4 alitusomea suratu Yasin. Sasa hebu tuiangalie Qur'ani yake, na Allah amejaalia kwamba video akisoma Qur'ani zipo katika chaneli yake, si kwamba ni mtu mwingine ameziposti. Naomba tufahamu kitu kimoja Waislamu, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wewe Sharif Firdausi, hivi unafikiri Allah ameghafilika kwa unayoyafanya? Allah hajaghafilika, lakini Allah anakuchelewesha tu. Allah hajaghafilika kwa unayoyafanya Sharif Firdausi, na unayafahamu. Sasa hebu tuende haraka haraka tuiangalie Qur'ani yake jinsi anavyosoma. Nimeperuzi, nimeona mtandaoni aliitwa akaombe dua vijana wa form 4 siku ya Jumapili, na ni video ambayo ipo mtandaoni. Sasa katika dua yake maiki ilivyokuja kwake, subhanallah, yani zile sura ambazo hata mtoto mdogo ukimuita azisome ana uwezo wa kuzisoma tena kwa ufasaha. Alianza kusoma na qul huwallahu ahad, aya ya mwisho akasema lam yalidi.
لم يلد ولم يولد، لم يلد ولم يولد.
Hapana, si lam yalidi, ni lam yalide. Ile dal haina kasra, ina sakin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد
Sio lam yalidi, ni lam yalide. Alafu mwisho akasema kufandu ahad, kufandu ahad,
ولم يكن له كفوا أحد، كفوا أحد.
si kufandu ahad, ni kufuwan ahad. Alafu akasoma sura nyingine qul a'udhu bi rabbil falaq, mwisho akamalizia wa min sharri khasidin idha khasad.
ومن شر غاسق إذا حسد، ومن شر غاسق إذا حسد،
Sharif Firdausi, wewe ni sharifu gani una makarama hata Qur'ani kusoma hujui bwana? Je, aliyesema hata kusoma juzu amma hujui amekusingizia? Na Allah amejaalia kwa mkono wako video umeiposti kwenye channel yako. Sasa unasemaje wa min sharri khasidin idha khasad?
ومن شر غاسق إذا حسد، ومن شر غاسق إذا حسد.
Hiyo si kha bwana, ni wa min sharri hasidin idha hasad. Pia ukiacha sura hiyo, alikuja akasoma tabbat yada. Aya alivyoanza akasema tabbat yada abi lahabin.
تبت يدا أبي لهب وتب، تبت يدا أبي لهب وتب.
Twende kwenye aya inayofuata, ma aghna, yeye kasema ma akhna.
ما أغنى، ما أغنى، ما أغنى
Neno linalofuata anhu, yeye kasema anhu.
عنه ماله، عنه ماله
Maluhu wama kasab, yeye kasema wama qasaba.
وما كسب، وما كسب.
Ili ni kosa kubwa sana. Yaani hebu angalia aya moja ina makosa zaidi ya mawili. Huwezi ukasema ma akhna, sio ma akhna, ni ma aghna. Ile ni ghain. Alafu sio anhu, ni anhu. Mwisho si wa ma qasaba, ni wa ma kasab.
Alafu sasa kwenye aya inayofuata akasema saslana, saslana, saslana.
سسلانا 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 ذات لحب.
Si saslana bwana, sayaslana.
سسلانا سسلانا
Sio saslana, ni sayaslana, sayaslana.
سسلانا سسلانا.
Akaja akasema wamlaatuhu.
واملأته واملأته
Sio wamlaatuhu, ni wamraatuhu.
واملأته.
Angalia vizuri utafahamu makosa yako yako wapi. Pia akasoma idha jaa, akaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim idha jaa, bismillahir rahmanir rahim idha, yani hata ile bismillahi hajui mwisho inaishia na herufi gani.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sasa wewe Sharifu, hebu naomba nikuulize, bismillahi unasema bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء.
Hivi wewe hujui kama bismillahi mwisho ina mim? Ni bismillahir rahmanir rahim idha. Huwezi ukasema bismillahir rahmanir rahim idha jaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء.
Akaja akasoma idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين في دين في دين.
Sio fi dinillahi, ni fi dinillahi. Sawa, ni fi dinillahi, sio fi dinillahi.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Mbali na hapo, sura ndogo ambayo ina aya tatu, hata ukimchukua mtoto ambaye yuko nasari ana uwezo akakusomea hii wal asr. Sawa, akaja akasema innal insana lafi husl.
والعصر إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر.
Sharifu gani kusoma Qur'ani hujui? Yani kama kweli Allah amekupa makarama kama unavyonadi, Allah ashindwe kukupa ufahamu, ashindwe kukupa ufahamu ukaifahamu Qur'ani? Unasemaje innal insana lafi husl? Sio lafi husli bwana, lafi khu, pale kuna kha. Sawa. Alafu aya ya mwisho illa alladhina amanu wa amilu, wewe ukasema wa amiru.
آمنوا وعملوا الصالحات. آمنوا وعملوا الصالحات.
Subhanallah, sio waamiru, ni waamilu.
آمنوا وعملوا الصالحات. آمنوا وعملوا الصالحات.
Alafu watawasau bilhaqi, yeye akasema watawasau bilhaqi.
وتواصوا بالحق. وتواصوا بالحق. وتواصوا بالحق.
Hebu muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kabla sijamalizia sura ya mwisho ambayo ilitaka kunitoa machozi, hebu naomba nikuulize wewe uliyesema eti Sharifu Firdaus alipokuwa na miaka 4 alikusomea Yasin. Alikusomea Yasin kwa staili gani?
Akainua mkono wake wa kulia na kisha akaanza kunisomea surati Yasin. Aliisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Wal asri imemshindwa, wewe Yasin kakusomea vipi? Ni unawadanganya watu au vipi? Jamani, acheni kumchezea Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi ambao mnaelemea kwa wale wanaowadhulumu watu, kuna zawadi Allah amewaandalia. Wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar. Allah anawaona mnaoyafanya. Sasa sura ya mwisho aliisoma Alam Nashrah, akasema alan.
لم نشلح لم نشلح
Kwanza naomba nikwambie sio alan, ni alam.
لم نشلح لم نشلح
Alafu huwezi kusema alan nashlah, ni alam nashrah,
لم نشلح لك صدرك.
sio laqa, ni laka sadrak.
لم نشلح لك صدرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
Wada'na anka wizrak. Alafu aya inayofuata akasema alladhi anqa dhahrak,
الذي أنقض ظهرك. الذي أنقض ظهرك. الذي أنقض ظهرك.
sio alladhi anqa dhahrak, hapana.
الذي أنقض ظهرك.
Sio alladhi anqadha dhahrak, ni alladhi anqadha dhahrak, sawa. Wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wewe ukasema fa inna ma'al yusri yusra.
Inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra.
Yani hata unachokisoma sidhani kama maana yake utakuwa unakifahamu wewe Sharif Firdaus.
Ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra.
Alafu aya inayofuata fa idha faraghta, wewe ukasema fa idha faraghta,
Fa idha faraghta fansab, fa idha faraghta fansab.
Mwisho ukasema wa illa.
Wa ila rabbika farghab.
Sio wa illa bwana, wewe Sharifu gani jamani? Sio wa illa, ni wa ila rabbika. Sawa. Hayo makosa mengine naomba nikusamehe kwa sababu makosa ndani ya Qur'ani yamekuwa mengi. Nimeona video moja unatoa khutba unasoma wanaziati halka wanashitati nashta. Sawa, makosa yako mengi. Ukiacha hayo, amesoma pia aya nyingine akasema yuko msikitini anawaombea watu, anawapa watu maji. Kwanza hapa naomba nikuulize, hivi kwenye hayo maji, kwenye hayo mafuta huwa unaomba nini?
Uduuni astaji lakum. Inna wa'da Allaha, ahadi za Allah ni za ukweli.
Yaani kama bismillahi umeshindwa kuisoma vizuri kwa ufasaha, wewe kwenye hayo maji unaombea nini? Na nyie mashehe wote ambao mmekodiwa mumsapoti huyu, hivi nyinyi hamumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Alafu kuna aya nyingine ukasema kwamba ya ayyuhalladhina, upo kwenye mimbar unatoa khutba, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati'i,
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati'i,
haqqa tuqati'i. Hakuna aya hiyo, ni ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Angalia vizuri, utayafahamu makosa yako kwa ufasaha.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati'i.
Mbali na makosa ndani ya Qur'an, tuje kwenye tukio lingine. Yote haya nataka nikuonyeshe wewe mtazamaji ambaye Allah atakujalia utaitizama hii video. Yote haya nataka nikuonyeshe kwamba je, huyu anayeitwa Sharifu ni kweli ana sifa za kuwa sharifu? Na je, hivi aliyesema wewe hata kusoma juzuu amma hujui amekosea? Isitoshe, Sheikh Nurdin Kishki ambaye unaonekana unamshambulia mtandaoni hakumtaja mtu jina, sema ukajishuku ukajikweza. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali na hapo, nimeona video moja unatoa adhana, umeenda kufukua sijui uchawi mwenyewe, umeenda kufukua vitu, unatoa adhana, sawa? Unasema kwamba hafala hafala. Hiyo adhana gani ndugu yangu?
Hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Hafala hafala, hiyo ni adhana. Hafala hafala ndo unafukua uchawi, hiyo ni adhana, hiyo ni adhana. Alafu hapa hapa kwenye suala la kwenda kufukua uchawi, Allah amejaalia ulivyowatuma watu wakafikie ule uchawi, kuna watu waliwaona uliowatuma, sawa? Si uliwatuma watu? Sasa wale uliowatuma Allah amejaalia walionekana, na mtu ametoa ushahidi kwa video. Jamani, mimi niliwaona watu wanakuja kufikia vitu hapa, nikawauliza kwa nini, wakasema tunatumwa. Haya ni maneno ambayo ameyasema mtu kwa kutoa video YouTube, na video ipo.
Ilikuwa ni mida ya usiku, nikawakuta vijana wakiwa wanachimba katika mbuyu, chini ya mbuyu wanachimba, wakiwa katika moja ya wale ambao walikuwa wakifanya matangazo, wanachimba chini ya mbuyu na kuna kitu wanakitoa ndani ya gari wanataka kukiweka. Nikamwambia mashehe, hii nini mnachokifanya? Asema bwana, sisi tupo kazini tuache. Nikamwambia lakini mnayofanya hii sio vizuri. Wakaniambia kwamba shehe, wewe fanya shughuli zako na sisi tupo kazini. Hiki kifaa tunachokiweka hapa sisi tuna shughuli nacho, sisi tupo kazini, wewe fanya shughuli zako. Kwa hiyo kile walichokuwa kikifanya pale kwa usiku ule, kesho yake tena baada ya mkusanyiko wa watu wakawatangazia watu kwamba wanaenda kutoa kitu, wanafukua majini, si wanafukua nini. Wakaenda kufukua eneo hili chini ya mbuyu ambapo wamepandikiza hicho kitu katika mbuyu huu, katika eneo hili la viwanja hivi ndio walifanyia hili jambo, na mbuyu ndio walichokifukia hicho kitu.
Na wakafukua.
Sasa hebu mimi naomba nikuulize, sawa, wewe unaupiga vita ushirikina, unawatuma vipi watu wakafikie vitu kwenye mbuyu chini, alafu unaenda unavifukua, unajidai wewe umevifukua? Kama hujawatuma watu, sawa, hebu naomba tuambie, umejueje kwenye ule mti pale chini kuna uchawi? Umejueje kwenye ule mti chini pale kuna vitu vimefikiwa vya kiuchawi? Hebu naomba tueleze kisomi, umejueje? Umejueje? Hebu naomba tueleze. Mbali na hapo, kuna jambo ambalo limenihuzunisha kweli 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 kweli, tena sana sana. Mimi nimekushangaa sana ndugu yangu bwana, tumekuwa wote bwana, yani nahuzunika sana. Nimeona video yako moja mtandaoni unasema kwamba ulikuja katika ardhi ya South Africa, tena ukataja mpaka sehemu ulikuja Cape Town. Sasa ulivyoenda pale Cape Town, watu wakakupiga kofi, wakakwambia bwana wewe hapa tumswalii mtume. Ulikuwa unamswalia mtume, watu wakakupiga kofi, wakakwambia bwana hapa hatumswalii mtume, bora ukazini na mama yako kumliko kumswalia mtume.
Nikasimama katika msikiti ule hapa katika ardhi ya Cape Town South, nikasema sallu ala Muhammad, wallahi wabillahi watallahi wa tawfiqi. Nilipigwa kibao, nikanyanganywa meki, nikaambiwa kaa chini, kaa chini. Msikiti wetu ni mwiko kumswalia mtume kwa sauti. Kwa kitendo hiki ulichokifanya, bora ukalale na mama yako mzazi kuliko kumswalia bwana Mtume Muhammad.
Astaghfirullah. Kwanza Allah akusamehe. Yaani Waislamu wakwambie kazini na mamako kisa umemswalia mtume, wewe humuogopi Allah? Sasa naomba nikuulize, tutajie ni South Africa Cape Town msikiti gani? Huu ni uongo, sidhani hata kama passport ya kusafiria unayo, sidhani. Sawa, eti umepigwa kibao kisa kumswalia mtume. Wewe Sharifu humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe humuogopi Allah subhanahu, tena unazungumza haya upo kwenye kibla mbele, wewe humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Pia kuna sakata lengine, sawa, ulikuwa unazungumza kwamba wanafunzi msisahau kuomba dua waruzukna fahma. Fahma
Wanafunzi, mimi nataka nikukumbusheni, tutakapokuwa tunaswali kila swala tujitahidi kuwa tu wenye kuirejea japo mara mbili mara tatu hii dua, Rabbana zidna ilma warzuqna fahma.
sio fahma bwana, ni fahma. Pale kuna ha, huwezi kusema fahma. Unajua maana fahma ni nini? Sasa nakusaidia, si fahma, ni fahma. Pale kuna ha, huwezi kuomba dua tu ukasema waruzukna fahma.
Rabbana zidna ilma warzuqna fahma.
Si fahma bwana, ni fahma. Alafu jambo lingine, nimeona video umeenda Tanga, sawa? Nimeona video umeenda Tanga Pangoni, ukasema hapa Nabii Suleiman amefika, ukasema sijui ni maandishi yake sijui nini. Sasa hebu naomba tueleze ni mwanazuoni gani ambaye ameyaelezea haya. Hivi wewe unadhani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya khiana? Mtume sisi katuficha kutuambia kama Tanga Nabii Suleiman alifika. Okay, tuambie basi ni mwanazuoni au unaropokwa we mtoto? Hebu tuambie ni mwanazuoni gani ambaye amesema Tanga Nabii Suleiman alifika. Tuambie kitabu gani? Tuambie. Sawa? Mbali na hilo sakata la Tanga la Nabii Suleiman, nimeona video moja yupo kama kwenye mto hivi, sijui milimani pale, ameweka mguu wake, alafu akasema jamani, hizi sehemu mabibi zetu walikuwa wanakuja kutambika.
Bwana, nipo katika mlima wa Chinole katika ardhi ya Morogoro ambapo inafanyika matambiko ambao bibi zetu, babu zetu, mabibi wa zamani na wazee wa zamani, watu wa kale walikuwa wakija kutambika, kufanya matambiko. Mpaka leo watu wanakuja kufanya matambiko yao, ambapo yanapatikana maji ya maajabu ambayo kama unavyoyaona.
Sasa naomba niwaulize nyinyi Waislamu, naomba niwaulize ndugu zangu Waislamu, hivi wanaohubiri matambiko ni kina nani? Wewe Muislamu gani ambaye unahubiri matambiko? Jamani, hizi ni sehemu ambazo mabibi zetu walikuwa wanakuja kutambika. Sasa unahubiri vipi matambiko wewe Sharif Firdausi? Hivi wewe hufahamu innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna? Wewe haya uyafahamu? Unahubiri vipi matambiko?
Sharifu Firdaus, wewe ni sharifu aina gani? Sharifu Firdaus wewe? Unahubiri vipi matambiko Sharifu Firdaus? Niwape nasaha Waislamu wote kwa ujumla. Watu kama hawa hebu tuweni nao makini. Watu kama hao tuweni nao makini. Wewe unajiamini vipi kumuunga mkono mtu kama huyu? Watu kama hao Waislamu tuweni nao makini. Alafu kuna mtu mtandaoni nimemsikia anasema kwamba eti mnamuonea choyo ni maarufu. Yaani sisi tukuonee choyo wewe kisa ni maarufu? Watu wangapi walikuwa ni maarufu mpaka ndani ya Qur'ani wametajwa na Allah mwisho aliwaangamiza? Umaarufu una faida gani? Alafu umaarufu wenyewe haueleweki ni umaarufu wa aina gani? Sasa yapo mengi makubwa ambayo nataka kuzungumza kuhusu wewe Sharifu. Na hisi unanifahamu vizuri. Sawa? Nikupe nasaha. Kwanza, soma. Japo isome Qur'ani uifahamu Qur'ani nzima. Kama utaamua kusoma kwa kuangalia, kama utaamua ende madrasa ukajificha ukahifadhi. Pia mimi niko tayari kuonyesha ushirikiano wangu, sawa, ili wewe usome. Soma, acha ujanja ujanja, dini haiko hivyo. Hilo jambo la kwanza. Jambo lingine ambalo nakushauri, sawa, umewakosea mashehe, sawa, na wewe mwenyewe unafahamu, tena kwa kutafuta namna kwa kuwakodi mashehe, hili jambo si sawa. Hili jambo si sawa. Waombe mashehe msamaha ambao wamewakosea, waombe mashehe msamaha. Kwa hiyo kwa kusema haya, mimi niseme kwa kumalizia kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.